Tukiwa tarehe 16 Agosti mwaka wa 2020 katika mji wa Butembo mashariki mwa DRC, janga la korona limetangazwa na hata katika mji wa Butembo ni zaidi ya 10 watu wanaoshikwa na virusi hivyo vya korona. Katika mji wa Butembo, akina mama, vijana na watoto wanaingia kwa mapigano ya janga hilo la korona, wakifanya usafi kila mara na hata kutumia barakoa kashne ili kuzificha na kupiganisha janga hilo la korona.
Hapa kwa majina wananita Mama Mbambu Kabunga, niko chef de cellule ya centre commercial Makasi.
Porque cache-nez
Unajua watu mingi, watu wa Butembo huko, watu mingi biko nasema sasa biko navala macache-nez, wanasema macache-nez ziko na bachokesha, ziko na donge. Sasa mtu sema ni watu wenyewe donge ni vitu vyenyewe vinabafikia anduka habavizoee. Huko na kwa unavala ile cache-nez, kutakuwa mtu mwenyewe haizoee, saa zingine inamsumbua kumasikio. Na wengine wanasema hawatakuwa naweza kupumua.
Na wewe hauvale cache-nez jwani.
Mie nilikuelezea, maana nasema sia vala cache-nez, tuko na tayari pale kunyumba iko na shona macache-nez hazia kwa tayari. Mimi niko capable kuvala cache-nez.
Unaambia wale watu wenye hawako napenda kuvala macache-nez, unawaambia nini?
Mimi napenda sisi sote tuvale macache-nez juu tujiprotéger kwa magonjwa ya corona.
Mama, uko chef de cellule wa quartier centre commercial, mais musoko hapa hakuna malavage mais alors que kuna mikono nani ya maana sana.
Basi unaona kuvivre na watu wa kutoka kuma pembeni pembeni iko nguvu sana. Kuwaelewesha iko nguvu sana na kufanya salongo hapa kusoko na waka problème. Njo tulishabashindwa sana mama. Donc tutakuwa na balewesha tu polepole.
Ndio.
Echehuwa ni bure ndingaya babwira niti babaletire makashini.
Sawa. Mama wahe.
Yehe, jambo.
Mama jambo. Kwa majina ni nani?
Mi naita Kavuo Furaha.
Mama Kavuo Furaha. Uko nauzisha hai. Na hauvale cache-nez, wakilia biko nakuya kwa kila sana kila wakati hawaogope kama wanakuja kuambukiza magonjwa.
Basi mama, msoko tuko naikala mobora gisu kona watu biko napita pita hamuna franga, kisha mnasema tuvale makashine, uko naujisha namna 1000 francs unakosa kama uitumikishe namna gani? Njo tunakosa kama tutavala makashine, unauza 1000 francs mena hauna na chazi chenye watoto wanaweza enda kula.
We, namna gani gouvernement inapaswa kufanya watu wakuwe na macache-nez?
Bo. Wakepunguza dolari nabo peke wakatushonea na ile makashine wanatupatia sawa, hakuna problem. Franga haiko,
Na unajua gizi magonjwa iko.
magonjwa haiko, magonjwa haiko.
Iko. Na wale wenye wanakata biko na makuta mimi hawapendi kuvala macache-nez, unawaambia nini?
Hapo kama tu biko na franga bauze, mimi sasa njo tunakosewa njo franga na mapato ni ya kidogo.
Et la raison qui m'a poussé de porter le cache-nez, je me protège d'abord moi-même. Oui, je protège aussi ma famille et l'environnement aussi. Raison pour laquelle j'ai porté le cache-nez.
Mais il y a des gens qui sont en train de refuser de porter les cache-nez. Je ne sais pas ce que vous leur dites.
Moi, je leur dis de porter le cache-nez parce que c'est ça, hein, là, tu te protèges, ben, tu te protèges contre cette maladie, là, cette pandémie qui est partout au monde. Je leur sensibilise, je leur dis encore de porter le cache-nez parce que c'est prévoyant.
Madame, nous vous remercions.
Ok, merci aussi.
Merci.
Nasema mimi navala cache-nez sababu magonjwa tayari yameingia hapa mjini. Ndiyo.
Mais wengine hawavale cache-nez, sio kama unawaambia nini?
Nawaambia waivale, wasipuuze, kwa kuwa ugonjwa ni wa hatari, na kama mtu ana néglige anaweza hatarika.
Wewe unaweza kama ni rongo.
No, haiko rungu, iko protection, kwa kuwa pandémie imekumba ulimwengu na sisi imetuingilia, haiko tena mambo ya rungu.
Tunakushukuru baba. Unaweza kututambulisha tena?
Mimi naitika kwa jina la Kambale Musemo. Mimi ni mkaaji wa hapa Butembo.
Nimezungumza na presidenti wa shirika la rahia katika jimbo la Kivu, Padri Telesphore Malonga, akizungumza kuhusu janga la korona linaovamia mji wa Butembo.
Asante sana bwana mpasha habari, na kwa kweli ilikuwa huzuni kubwa sana kusikia kwamba mjini Butembo Kumeshapatikana tayari kumbwa na huo ugonjwa wa COVID-19, licha ya kuwa tulikuwa tukitumaini ya kwamba kwa kuwa tumetoka katika msiba wa Ebola, Butembo itajiokoa kwa huo msiba bila kuwa na watu ambao wameambukizwa. Lakini sasa tumesikia ya kwamba tayari wameshakuwa watu 4 na wawili kati yao wameshafariki. Kumbe inakuwa ni jambo la kuogopesha sana, kwa sababu tunapoona wingi wa watu hapa mjini Butembo, ikiwa hao watu 4 wanatoka katika jamaa fulani fulani, itaonekana watu wa jamaa zao wameshakaa pamoja nao, nao wanaweza kuwa wameambukizwa, nao wenyewe wana wengine marafiki na ambao wanawatembelea na kutembeleana. Kumbe tunaweza tukashtushwa na kuona kwamba kesi zimeshakuwa nyingi sana mjini Butembo na kushindwa namna gani tutaweza kupata matibabu. Sasa hapa najiuliza kuhusu sijui watu ambao wangepaswa tukinga kuhusu ugonjwa. Kuna wakuu viongozi, kuna watu ambao wanachunga mipaka ya nchi yetu. Hao wote ambao wameshaingia mjini Butembo walitokea hao nchi za nje ama katika miji mingine. Sababu gani waongozi hawakuweza kuwazuia na kuwalinda siku fulani kama inavyoandikwa siku 14 mahali ambapo hawatakuwa karibu na watu wengine, yani kuwatia katika karantene ama 14 kama wanavyosema. Kumbe inakuwa ni kitu cha kujiuliza sababu gani wakuu viongozi hawakufanya hivi. Na wale ambao wanashughulika na afya yetu, DPS, zone de santé, vinginevyo, walipopata watu ambao wamegonjwa, sababu gani hawakuarifu watu upesi ili watu kuona kwamba ugonjwa tayari umeshaingia mjini Butembo? Kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunasikia sema mtu fulani amegonjwa, watatuambia labda ni sumu, labda ni kitu fulani, japokuwa sababu amekuwa ameshaonesha alama za huo ugonjwa. Kwa sababu wangewaarifu watu mapema, labda watu wangeangalia jinsi ya kujikinga na kuona jinsi gani kunawa mikono, kuvaa vitambaa ambao tunafunga kinywa na pua, na kuona jinsi gani tujitenge kila mmoja mbali na wengine. Lakini kwa kuwa tulikuwa hatujarifiwa, kumbe kila mmoja alikuwa anazidi kuwaza kwamba Butembo hakujakuwa kitu, tuendelee maisha ya kawaida. Sasa leo ikiwa zimeonekana kesi kama na hizo, nafikiri jambo la muhimu ni kuambia kwanza wakazi wa Butembo, kila mtu ajue na kusadiki ya kwamba ugonjwa uko. Kwa sababu kuna watu ambao wangali tena na shaka, hawajakubali kama ugonjwa umeshaingia mjini Butembo. Kumbe ni kia muhimu kila mtu ajue kwamba ugonjwa uko na hatari inamwelekea yeye mwenyewe, kwa sababu mahali anapozunguka mjini hajui nani anatoka wapi, nani tayari ameshakumbwa na ugonjwa na nani anaweza akamwambukiza. Kumbe kila mmoja tujifunze tena kunawa mikono kama tulivyokuwa tumezoea wakati wa Ebola, tujifunze kusimama na kukaa mbali na wengine na kujifunika kinywa na mdomo na pua, ili tuweze tukajikinga na kukinga wenzetu.
Ni watu zaidi ya 10 wanaoshikwa na virusi hivyo vya korona. Nikiwa katika mji wa Butembo, mimi ni Mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.